Umeshawahi kuwa katika hali ambayo watu wanakuchukia au mtu fulani anakuchukia na unashangaa kwa nini? Haujawahi kumkosea, haujawahi kugombana na umekuwa mwema sana katika maisha yake. Lakini ghafla tu ni mtu anatengeneza chuki. Wengine wanatengeneza chuki mpaka wanakuambia, wengine wanakusema kwa watu. Hali hii huwa inatokea mara nyingi sana katika maisha yetu. Na ukiwa katika kama hali kama hiyo, wakati unajiuliza, mara nyingi tunakuwa tunajiuliza kama vile kuna nini tumekosea. Kumbuka, si lazima uwe umekosea ili mtu mwingine akuchukie. Ziko sababu nne ambazo nimezigundua watu wanaweza kukuchukia tu hata kama hujawakosea kabisa. Sababu ya kwanza ni pale unapoanza kufanya walichotarajia utashindwa. Katika dunia tunayoishi kuna watu wamekucholea mstari kwenye maisha yako. Wamechora mstari kwenye mambo ya fedha, wamekuchora mstari kwenye biashara, wamekuchora mstari kwenye kipaji chako au taaluma yako pia. Wengine ni marafiki zetu, wengine ni watu tunaofanya nao kazi pamoja, wengine ni ndugu zetu, wengine hata inawezekana ni wenzi wetu. Wanapoona umeanza kuvuka ule mstari waliokuwekea, kuna kitu kinawakera, kwa sababu unakuwa kama vile umewaprove wrong. Na ukianza kuwa prove wrong, usifikiri watakupenda. Kuna wengine walishakuambia kabisa kwa mbele ya uso wako, wakakwambia kabisa, wewe hauwezi kufanikiwa kwenye biashara, wewe utafeli mitihani, wewe hautamaliza chuo, wewe si hivi. Kuna watu wamekuambia maneno, wewe hautaolewa. Sasa wakiona vile vitu walivyovisema vimeanza kutokea kinyume na walichosema, usifikiri kwamba watakufurahia. Kwa kuna mtu anachukia biashara yako tu kwa sababu aliamini alishakucholea mstari, wewe sio mtu unaweza ukafanikiwa kwenye biashara. Kuna mtu anakuchukia tu kwa sababu kipaji chako kimekuwa kikubwa na aliamini hauwezi kutoboa. Kuna siku alikwambia. Wengine inawezekana hawakukwambia, wengine unashangaa walikuwa wanasemea pembeni. Wengine hata hawakuwahi kusema, walikuwa wanawaza tu mioyoni mwao kwamba huyu hawezi kufanikiwa kwenye hili jambo. Siku ukifanikiwa ukavuka mstari ule ambao walikuwekea, uwe na hakika lazima watakuchukia. Kwa sababu ya kwanza, wanakuchukia kwa sababu walitarajia utashindwa. Wanapokuona umeshinda inawauma, lazima wawe na chuki ndani yao. Jambo la pili ambalo linaweza kufanya watu wakuchukie mpaka ukashangaa hujawakosea chochote kile, ni pale ambapo wao wanapitia mambo magumu na wewe kwa kupitia mambo mazuri na kuwa na furaha kwenye maisha yako wanaona kama vile unawaringishia hivi. Na hiki ni kitu cha ajabu sana. Unaweza ukakuta mtu anapitia magumu labda kwenye ndoa yake, anapitia magumu kwenye biashara yake, anapitia magumu kwenye kitu ambacho anakifanya, anapitia magumu kazini kwake. Anapokuona wewe una furaha, unaishi maisha ya furaha, pengine unavaa vizuri, unacheka, unatabasamu, kwa sababu hiyo tu mtu anaweza akakuchukia. Anaona kama vile unajidai, anaona kama vile unamringishia, wakati wewe hata hujui anachokipitia, pengine unaishi tu maisha yako. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza wakakuchukia, sababu pekee tu ni kwa sababu wanaona kama vile unajidai au unawaringishia, kwa sababu wao kuna magumu wanayapitia. Kanuni ya mwanadamu wa kawaida ni kwamba wanatamani watu wengine wanapokuwa wanapitia magumu au mtu anapopitia magumu anatamani na wewe pia upitie magumu. Ndio ile wanasemaga kwenye msemo ule wa Kiswahili kwamba msiba wa wengi ni sherehe. Kwa hiyo mtu akipitia magumu anatamani kila mtu apitie magumu. Yeye asipokuwa na furaha anatamani kila mtu asiwe na furaha. Anapoona unakuwa na furaha inamuuma, inamuumiza, anaona kama kwa nini wana furaha wakati mimi sina furaha. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kuna watu kabisa wanaweza wakakuchukia kwa sababu wao tu wanapitia magumu kwenye maisha yao. Kwa hiyo ukianza kujitafuta ukasema nimekosea wapi, hautagundua mahali ulipokosea. Jambo la tatu, watu wanaweza kukuchukia kwa sababu hawapendi uwazidi. Hawapendi uwazidi. Hawapendi kabisa uwazidi. Kuna watu ambao uko nao ofisini. Kuna watu ambao pengine mulianza wote. Mulianza wote biashara, mulianza wote kazi. Akianza kukuona unapanda cheo, atakuchukia. Akianza kuona biashara yako inakuwa kubwa kuliko ya kwake, atakuchukia. Kuna watu ambao watakufurahia tu kama uko level moja na wewe. Ukianza kupanda juu yao, hawatakubali hata siku moja, wataanza kuchukia, wataanza kusema vibaya. Kuna wengine ambao hata inawezekana walikusaidia kabisa, walikupa vitu vya kusaidia, pengine walikusaidia mtaji, wengine walikusomesha, na kwa sababu hiyo wanaamini kwamba kwa sababu wao walikusaidia, wewe unatakiwa uwe tu mtu wa chini, unatakiwa uwe unaomba wao, unatakiwa kila siku uwe wanakukandamiza. Siku ukianza kuchipuka na kuwa zaidi yao, uwe na uhakika wataanza kuchukia. Sio wote, lakini kuna watu ambao hawatapenda kabisa mwanze pamoja alafu uwazidi, au wamekuacha nyuma alafu baadaye uje kuwazidi. Kuna watu watakuchukia tu kwa sababu hiyo. Hata ukitafuta ulichowakosea, utaomba msamaha, utaambia tupatane, tuelewane, hawatakubali, watakuchukia tu katika maisha yako yote. Kwa wako watu wa namna hiyo, wataka uwajue watu wa namna hiyo na ujue uishi nao namna gani. Lakini wanne, wapo watu ambao wanaweza kukuchukia kwa sababu umeanza kuwa tishio. Umeanza kuwa tishio na umeanza kutishia pengine nafasi zao kwenye kampuni labda. Wanaona namna unavyoenda, unapendwa, unafanya kazi vizuri, unaanza kung'aa, wanajua huyu atakuja kuchukua nafasi yangu.
Wanaanza kukuchukia. Wapo wanaokuchukia pengine labda kwenye siasa, umeanza kung'aa kwenye maeneo fulani, wanaona kabisa huyu atakuja kuchukua nafasi yangu, watakuchukia. Wapo kwenye biashara, wakiona umeanza kuchukua nafasi yao kwenye aina fulani ya biashara, kulikuwa wanaalikwa wao zaidi, sasa hivi hawaalikwi wao, unaalikwa wewe zaidi, wataanza kukuchukia. Kwa hiyo kila eneo ambalo utaanza kuwa tishio, uwe na uhakika kuna watu wataanza kuchukia. Wengine wanaona kabisa majina yao unaanza kuyaondoa. Zamani walikuwa wanaitwa wao, ni mwanamuziki, kila wakati kwenye tamasha alikuwa anaitwa, ghafla unaanza kuwa replacement yao. Wewe ni mzungumzaji, ghafla unaanza kuondoa watu fulani kwenye seko. Sio kila mtu atakuwa anakufurahia. Kuna watu ambao wataanza kuchukia tu kwa sababu hiyo. Na haya ni muhimu kuyajua kwa sababu mara nyingi tukichukia tunafikiri lazima tu tumekosea. Kuna watu wanachukia kwa sababu pengine tumekosea, lakini wapo wengi, maelfu kwa maelfu, ambao wanaweza kukuchukia hata hujakosea jambo lolote. Unachotakiwa kujua ni kwamba duniani hapa hauwezi kupendwa na kila mtu. Jitahidi kuwa mwema, lakini uwe na uhakika hauwezi kupendwa na kila mtu hata iweje. Sijajua wewe katika maisha yako umeshawahi kukutana na mazingira kama haya, kuchukiwa kwa sababu yote kama hii? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment ili tujifunze zaidi. See you at the top.